Ulikuwa nuru ya Afrika. Magufuli, nenda Simba, umeenda Simba. Nenda Simba, Magufuli, nenda Simba, umeenda Simba. Rais wa wanyonge, Magufuli, nenda baba, umeenda Simba. Mtetezi wa wanyonge, Magufuli, nenda baba, umeenda Simba. Rais wa Afrika, nenda, umeenda Simba.
Magufuli, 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 umeenda Simba, umeenda Simba, umeenda Simba, umeenda Simba.
Magufuli, umeenda Simba. Rais wa Afrika, nenda baba, umeenda Simba. Nenda baba, Magufuli, mtetezi wa wanyonge, nenda baba, Magufuli, nenda wewe.
Oh Magufuli, Magufuli.
Umeenda. Magufuli, Magufuli baba, Magufuli wewe, Magufuli wewe, umetengeneza njia jangwani, tutakukumbuka daima. Magufuli, nenda, umefanya mambo Magufuli, makubwa kwa muda mfupi. Magufuli, We Magufuli, umeenda Simba. Ulikuwa ukikohoa, Magufuli, waovu wanatulia, umeenda Simba. Wezi wanatulia, tunakukumbuka daima. Picha yako haitafutika kamwe. Mi sikuoni kama marehemu, bali nakuona kama shujaa. Faraja kubwa kwetu ni ile kauli yako imara uliyosema, katika vitu vyote mtangulize Mungu. Hiyo ni kauli ya kikamanda shujaa. Hiyo ni faraja kwa sisi tuliobaki. Huu ndio ujasiri tunaobaki nao. Msaada wako umeonekana kwa mama ntilie, msaada wako umeonekana kwa wamachinga. We Magufuli, watu wanalia, wanyonge wanalia sana. Ilikuweko nidhamu maofisini, walipokewa watu wote wanyonge na wenye uwezo. We Magufuli, wewe kweli nimeamini watu wema hawaishi muda mrefu. Hey. We Mungu tusaidie, utushike wa Tanzania.
Magufuli,
Simba wa Afrika, fimbo ya wanyonge, umeenda, mtetezi wa wanyonge, we Simba,
umeenda Simba. Magufuli, umeenda Simba. Magufuli, umeenda Simba.
Simba, kweli Simba.
Magufuli, umeenda Simba.
Wewe si marehemu, bali utaitwa shujaa kwa mambo uliyoyatenda kwa muda mfupi sana. Umejenga barabara we Magufuli, umejenga madaraja mengi, umejenga hospitali nyingi sana, umejenga shule tumeziona kwa macho. Wewe ulikuwa rais wa Afrika. Waafrika wengi walikuwa na kuona kama rais wao. Wewe ulikuwa nuru ya Afrika.
Magufuli, umeenda Simba.
Nenda Simba, nenda Simba, nenda Simba, rais wa wanyonge, nenda baba,
Magufuli, umeenda Simba. Magufuli, umeenda
Magufuli we.
Nenda shujaa, nenda, umemaliza kwa ushujaa, shujaa nenda. Nenda Magufuli, nenda, umemaliza kwa ushujaa, shujaa nenda. Nenda shujaa, nenda, umemaliza kwa ushujaa, shujaa nenda. Nenda Magufuli, nenda, umemaliza kwa ushujaa, shujaa nenda. Hata hivyo wenye moyo kama wako si rahisi kubaki hai. Hata hivyo wenye moyo kama wako haikuwa rahisi kubaki hai muda mrefu. Umechagua ufe wewe, wananchi tubaki hai. Nenda shujaa, nenda, umeondoka ukiwa na moyo wa kutetea watu. Nenda shujaa, nenda, umeondoka ukiwa shujaa, nasema nenda Magufuli. Nenda shujaa, nenda, umemaliza kwa ushujaa, shujaa nenda. Nenda Magufuli, nenda, umemaliza kwa ushujaa, shujaa nenda. Nenda shujaa, nenda, umemaliza kwa ushujaa, shujaa nenda. Nenda Magufuli, nenda, umemaliza kwa ushujaa, shujaa nenda. Kayafa aliwahi sema yamfaa mmoja afe kwa ajili ya wengi. Magufuli, umechagua ufe kwa ajili ya Tanzania. Niliwaimba kwamba kwa msimamo wako umehatarisha uhai wako. Magufuli, nenda, nenda shujaa, nenda, umekufa kwa ajili ya wengi, nenda. Kutetea utu wa watu ni kifo. Magufuli, nenda. Kutetea haki ya wengi ni kifo. Magufuli, nenda, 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 nenda wewe. Nenda shujaa, nenda, umemaliza kwa ushujaa, shujaa nenda. Nenda Magufuli, nenda, umemaliza kwa ushujaa, shujaa nenda. Nenda shujaa, nenda, umemaliza kwa ushujaa, shujaa nenda. Nenda Magufuli, nenda, umemaliza kwa ushujaa, shujaa nenda. Nenda shujaa, nenda, Maliza kwa ushujaa, shujaa nenda. Nenda Magufuli nenda, umemaliza kwa ushujaa, shujaa nenda. Nenda shujaa nenda, umemaliza kwa ushujaa, shujaa nenda. Nenda Magufuli nenda, umemaliza kwa ushujaa, shujaa nenda.
Mapato, kwa sababu siku zote tulikuwa tunaambiwa Tanzania ni maskini, na mimi nafahamu Tanzania sio maskini.
Magufuli na Mungu tusamehe wa Tanzania. Magufuli na Mungu tusamehe wa Tanzania. Kwa picha tuliyowaonyesha, tusamehe wa Tanzania. Kwa maneno tunayoweza nena, tusamehe wa Tanzania. Kwa matendo tunayoweza tenda, tusamehe wa Tanzania. Magufuli na Mungu tusamehe wa Tanzania. Hata ningekuwa mimi ningehitaji moyo wa ziada kuwatendea mema wanaonitukana, ningehitaji moyo wa ziada kuona wanamshangilia mtu anayenitukana, ningehitaji moyo wa ziada kuona watu nawatendea mema lakini hawaoni, ningehitaji moyo wa ziada kusikia wanasema Mbeya bado pagumu, ningehitaji moyo wa ziada. Kweli tusamee wa Tanzania na hasa wana Mbeya. Wingi wa mambo ambayo Mungu ameyatenda kupitia Magufuli haikutakiwa wa Tanzania tumuonyeshe dharau mjumbe wako, tumuonyeshe kebei aina yoyote.
Mumshangilie Mungu ndugu zangu wana Geita. Tumshangilie
Magufuli alivyojidhabihu kwa ajili ya taifa la Tanzania. Ukweli haikutakiwa atokee mtu yoyote amunene vibaya Magufuli, apambana makupingana na Magufuli. Watanzania tulitakiwa wote kwa sauti moja tuseme Magufuli asizunguke tena kupiga makelele. Hiyo ndiyo ingekuwa ni asante yetu kwa yale ameifanyia nchi yetu. Hata sijui anatokea wapi mtu anayepingana naye ama kumsema vibaya, na Mtanzania anamsikiliza ama kumshangilia. Hao ndio wapinga Kristo hao. Njia aliyotumia Magufuli kuitoa Tanzania kwenye korona, hiyo peke yake ilitosha. Wote tumkiri kwamba huyu ni shujaa. Lakini cha ajabu walioishabikia korona na Nyumba za ibada zifungwe, ndio wanaohubiri haki. Sijui haki ingetoka wapi, nyumba za ibada zingefungwa.
Sisi hapa tukasema hapana, makanisa, misikiti, watu waende wakamwombe Mungu, kwa sababu palipo na Mungu pana ushindi na Mungu hashindwi.
Sijui haki ingetoka wapi. Ingine angefuata mashinikizo yao ya kufunga nchi. Sijui hao watu wanaokwenda kwa utopia viwanjani wangewatoa wapi? Lakini kwa maamuzi ya kishujaa ya Magufuli kawatoa barakoa mdomoni, na sasa hiyo midomo yao wanaitumia kumtukana. Hata ningekuwa mimi
Ningehitaji moyo wa ziada,
kuwatendea mema wanaonitukana,
ningehitaji moyo wa ziada,
kuona wanamshangilia mtu anayenitukana,
ningehitaji moyo wa ziada,
kuona watu nawatendea mema lakini hawaoni,
ningehitaji moyo wa ziada,
kusikia wanasema Mbeya bado pagumu.
ningehitaji moyo wa ziada.
Ukweli utusamee wa Tanzania na hasa wana Mbeya. Sasa wasikilize wanaokosoa ama kupinga. Mtu mwenyewe ana rekodi yoyote ya wema, eti kwa sababu tu ya ufundi wa kusema na kukosoa, eti huyo ndiye awe rais wetu. Asijue tunawajua fika. Mafundi wa mipango huwa sio wazuri kwenye utendaji. Mafundi wa kukosoa ni wale wasioweza. Kwanza wanakosoa ili hali hawatuonyeshi mifano ya matendo waliowahi kutenda huku nyuma. Zaidi tuliwahi kuona wakipinga pinga tu, mema yote walikuwa wakipinga pinga tu. Maandiko yanasema aliye mwaminifu kwa dogo aweza kuwa mwaminifu kwa kubwa. Sasa wao waliwahi kuwa wabunge hata wana ujasiri wa kusema waliowaifanya nyuma eti hao ndio wanataka tuwape nchi. We, malalamiko yao mengine eti Tanzania muna uhuru. Ni kweli uhuru wa wezi na mafisadi haupo, lakini kwa wenye haki huu ndio wakati kuna uhuru kuliko wakati mwingi uliowahi kupita. Na lalamiko lao lingine ambalo sipokuwa na akili sawasawa unaweza ukaona kuwa lina mantiki, eti kwa nini kajengewa uwanja wa ndege Chato? Hili siwezi kulijibia kwa njia ya wimbo, kwa sababu litahitaji maelezo marefu. Unifuatilie kwenye klipu ya mazungumzo ya kawaida inayohusiana na kwa nini ajengewe uwanja Chato. Nasema kumtukana Magufuli,
Kututukana wa Tanzania,
kumsema vibaya Magufuli,
kutudharau wa Tanzania,
kujisema upinzani ndo kuwa na akili,
kututukana wa Tanzania,
kwamba musemayo nyie ndiyo ya maana peke yenu,
kutudharau wa Tanzania,
Kwamba wengine hatuna uwezo wa kufikiria hata kidogo. Tukipongeza mema eti tunajikomba kwa utawala, tukiwapongeza ninyi eti ndo mnastahili. Wakati mulisimama upande wa shetani wakati wa korona. Nasema kumtukana Magufuli, kumtukana rais wa Tanzania,